Karibuni Harmonize aliposti kupitia Insta story yake kwamba wewe ni miongoni mwa ma MC anaowafikiria kwenye harusi yake yeye na Kajala, eh? Na nadhani pia uliona kwa sababu alikutag.
Yeah, na niliply.
Lakini ukiachia hivyo, kipindi cha nyuma pia ulitajwa kuwa kwenye MC harusi ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Una bahati sana mzee wangu.
Chili designer. Chili designer. Yeah, mimi niliona kama walivyoona watu wengine na nilikuta tu kwenye Insta story ya Harmonize, na kwa upande wangu mimi it was a shout out, ilikuwa ni kama privilege nimepewa, na nimshukuru tu kwa sababu ma MC wako wengi, lakini kama ametokea akamuona kwamba kuna jamaa anaitwa Gara B na huyu jamaa anafaa. Tena aliongea vitu vingine pale, alisema kwamba the best MC East Africa, rais wa MC Afrika Mashariki. So ile ni tuzo ambayo nimeshaipata niseme, kwa sababu na matuzo mengi, kwa hiyo mimi naona kama ni tuzo ambayo nimepewa. Kwa hiyo kuna uwezekano labda Harmonize alikuwa anatania au kuna uwezekano labda yuko serious, lakini kwa upande wangu ni kwamba mimi ile ni shavu na namshukuru sana na appreciate kiukweli kama kuona kwamba Gara B yupo na anaweza akasema kuna jambo lake kama likitokea.
Okay, so far mipango ya hiyo harusi imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kama nilivyosema ni kwamba mimi niliiona kwenye Insta story na mimi nikareply tu kama mtu mwingine anavyoweza kutagiwa afu akareply. So hatuna official makubaliano kwamba kuna jambo linakuja. Mimi baadaye tu nikapokea mwaliko kama nilivyopokea watu wengine, bwana Gara B, you don't have to miss. Na nilipoingia pale nilimuona Harmonize anatoka akaniambia, "Ah, MC, I see you." So I was like, maybe you never know, labda kuna engagement leo.
Yako ni kuiona ndoa ya Harmonize mwaka 2021 na Kajala.
Of course hiyo ni hamu yangu na ni kitu ambacho nawaombea sana. Ndio maana ikiwezekana mimi nawaombea, hata nyinyi naomba muombee ili ya mabwana bwana wasiachane, ili basi walete advance hapa na tarehe yao niweze kuifunga, asichukue mtu mwingine yoyote. Siku ya harusi ifike, MC Gara B nitishe. Sasa itakuwaje?
Okay, tukirudi kwenye engagement ya Wolper pamoja na Chidi, ulisema kwamba you wish kuona hiyo ndoa, utafurahi, lakini penzi alikudumu hata wiki na ikaishia hapo. Hauhofii sasa hivi huenda ni miemko ya kimahusiano kati ya Kajala pamoja na Harmonize, alafu inaweza kama watu wakaanza kusema huyu MC ana tatizo gani? Kila ndoa ikikaribia kwake huwa inaishiaga huwa hewani hewani.
Kikweli niseme tu kwamba mimi siwezi. Unajua watu wakiwa kwenye mahusiano, wewe unachotakiwa ni kukaa pembeni kuangalia kile ambacho kipo. Na mapenzi hususan yakiwa mapya. As you can see tayari mtu amechora tattoo, hapa kuna K, hapa kuna H. Unajua wapo kwenye intimacy ambayo ni ya hali ya juu. Unajua? Kwa hiyo na mimi naamini kabisa watu wakiwa kwenye mahusiano kama hivi, hakuna ambaye yuko tayari kumwacha au kuachana na mwenzake. Kwa hiyo ni kwamba chochote ambacho kinatokea kwenye mahusiano ni kwamba inatokea tunakuwa ni sema matokeo. Sawa. Kwa hiyo kama ilivyotokea kwa Chidi na Wolper, ilikuwa ni sema matokeo, lakini walikopo wote walikopo wako tayari, kuna kitu kimetokea pale katikati. Ndio maana mimi nasema tuwaombee. Jini mkatakamba asitokee, ili basi mwisho wa siku tuweze kusherehekea harusi ya Harmonize na Kajala.
Okay, tukirudi kwenye kitu ambayo unayo sasa hivi Mr.
Inshallah.
Michael, kupitia tamthilia, watu wanaweza kafananisha maisha yako ya kwenye maigizo na maisha yako ya kwenye ndoa yako. Hii inakupa wakati gani hasa pale hapo unaona, huyu bwana ndio tabia yake, ndio vitu kama hivyo?
Asa kiukweli mwanzoni ilikuwa inanipa ugumu kidogo yani, kwa sababu unajua mimi ni MC alafu nimeingia kwenye sanaa ya maigizo kwa mara ya kwanza. Sawa, kwa hiyo sijawahi kuwa kwenye hiyo tasnia na ni kitu ambacho ni kigeni kabisa. Kwa hiyo inafika time mimi na posti shughuli zangu za harusi, inakuja comment ya Mr. Michael, inakuja comment kwamba Mary nini. Nakuja posti labda namposti mke wangu, mtu anakuja kumuongelea habari ya Mary wako ni jua kali, au niko huku mtu anakuambia kwa nini unamtesa Mary, you know. Before ilikopo inanisumbua kidogo, ilikuwa inanisumbua, lakini sasa mwisho wa siku akaniambia bwana, ndo tayari umeshaingia hivyo. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba unagusa maisha ya watu, na kweli napata inbox nyingi kwamba nagusa maisha ya watu. Kuna watu ambao wanavyoigiza pale ndivyo ambavyo wanavyoishi. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, mbali na kuwa MC, kwa sababu mwisho wa siku mimi MC nafanya harusi, sawa, lakini nikija kwenye Mr. Michael huku ni kwamba kuna maisha baada ya harusi ambayo ni maisha ya ndoa. You know, kwa hiyo ni kwamba nacheza pande zote mbili, miguu miwili yote naicheza. Na nakuwa nawashesha siku ya harusi, lakini wajue kabisa kuna maisha baada ya ndoa ambayo atakutana na Mr. Michael kule kama wakifanya masiara.